Ukitaka kumficha Mwafrika, weka ujumbe kwenye vitabu. Hiyo inamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinafichwa kwenye vitabu ambavyo inatakiwa sisi tujipinde mgongo tusome ili tuweze kuvifahamu. Tafsiri yake, maarifa. Readers are leaders. Wasomaji ni viongozi. Though sina uhakika sana kama kila kiongozi ni msomaji. Labda siku moja itabidi tupige interview, tupite kwa wazee huko tujue je wanasoma, lakini naamini watakuwa wanasoma. So karibu sana kwenye Tusome Pamoja leo hii ndani ya Success Path Network. Tutasoma kitabu cha Bwana Timoth J. Kyara kinaitwa Ndoto Yako Inawezekana. Karibu. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una share video zetu kwa watu wengine ili wao pia waweze kujifunza kitu fulani. Lakini kwa kile chochote ambacho utakuwa umeelewa, utakapokuwa na maswali, tafadhali usisite kuandika. Tuandikie maoni yako, kwa sababu maoni ndio yanafanya tuboreshe, tuweze kuwa bora zaidi. Lakini ambapo utakuwa utumi maoni, ina maana tutashindwa kujua nini hasa tunahitaji kukirekebisha, tutashindwa kujua kipi unakifurahia, kipi ukifurahii. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na mtindo wa kuelezana, back and forth type of connection, au sio? Tunakuwa tunaambiana. So karibu sana. Nimesema leo hii nitapitia kitabu hiki kinaitwa Ndoto Yako Inawezekana kutoka kwa my brother anaitwa Timoth J. Kyara. Ni moja ya watu makini sana kutoka Hekima Talk, Inspired to Succeed. Nitakipitia hapa nyuma kidogo na tutaangalia kwenye one of the chapters ili tuweze kujua kama yaliyomo yamo, au sio? Hapa nyuma inasema hivi: ndoto yako inawezekana. Ndani ya kitabu hiki kuna maswali 50 muhimu ambayo kama utasoma somo hili ukalielewa na kuyajibu maswali haya kwa utulivu na uaminifu, utajitambua, utatambua ndoto na kusudi lako na njia sahihi ya kutimiza ndoto zako. Wow, that's awesome. Kwa ufupi sana. Alafu kinachofuatia ni wasifu wa mwandishi ambao huo nitauacha, utakaponunua kitabu utakutana nao. Kwa sasa twende moja kwa moja tuingie ndani tuone kitabu kina nini. Yaliyomo yamo, Brother J. Kyara. Let's see, ni kitabu kizuri, sio kikubwa sana kwa wale watu wanaogopa kusoma vitabu vikubwa, kiasi fulani tu. Naamini sana kwa mengi ambayo yako humu, kwa sababu kitabu hiki kimeandikiwa utangulizi na Dr. Deo Lubala ambaye ni muasisi wa TF Inc USA, World Life Center Tanzania. Pia Dr. Chris Mauki ambaye ni lecturer, psychologist na author. Wow, kitakuwa kizuri tu. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ameandika utangulizi ni Lufurise Mawere. Lufurise Mawere ambaye ni personal finance and life coach, mkufunzi, mwandishi wa vitabu na mjasiriamali, CEO Soaring Women International Tanzania East Africa, pamoja na my brother Moses Raymond, consultant, speaker and trainer. Sawa sawa. Sasa kuna yaliyomo ni mengi kidogo. Nitapitia zile main topics ili tuone kwenye yaliyomo kuna nini. Kwenye yaliyomo kuna utangulizi, msingi muhimu, wewe na ndoto yako. Kuna kwenye hiyo kuna mambo mengi kidogo. Kuna kujiandaa, utayari, uvumilivu, unyenyekevu, jitambue na jikubali nafsi yako, roho, nafsi, mwili, wamegusa mambo mbalimbali. Amka utimize ndoto yako. Kuna weka mikakati utimize ndoto yako, fanyia kazi mikakati yako, jifunze kwa waliotangulia. That's nice. Jifunze kwa waliotangulia, I like that. Mambo 8 yanayozuia ndoto yako. Alafu magonjwa 5 hatarishi ya kwenye nafsi ya mtu. Wow, this is very nice. Pamoja na vitabu vya kusoma ili ujifunze zaidi. Kwa nini usome vitabu, vitabu vya kuanza navyo. This is very nice. Nafikiri hayo ni maeneo ambayo pia nitakuja kuyagusa kidogo siku za mbeleni. Ila kwa leo watu tuone. Kuna mambo mawili ambayo nimekuwa very much interested kwenye niliposoma tu kidogo hii ambayo ni table of contents yaliyomo. Kuna jifunze kwa waliotangulia. Hii ni nzuri, na hii inayofuatia hapa kwamba mambo 8 yanayoua ndoto yako. Sijui tupitie wapi, labda ngoja tupige kura haraka haraka. Najua kuna sehemu wewe utakuwa tayari unataka. Hebu jifunze waliotangulia. Kuna wazazi au walezi wako, ndugu wa karibu na marafiki, viongozi wako wa kazini, dini au kisiasa, vitabu vya maisha ya waliofanikiwa, tabia 10 za watimiza ndoto. Tabia 10 za watimiza ndoto. Tuitafute hiyo sehemu basi, au vipi? Tuitafute hiyo sehemu afu tuone kama tutapata kitu katika hizo tabia 10 za watimiza ndoto, ukurasa wa 235. So let's go straight. Let's go there straight. 235.
235, 235, 35, here we are. Hapa. Tabia 10 za watimiza ndoto. Tupitie chapchapu hapa. Zikiwa nitakazosoma tutakavyoona, au sio? Hawaidiwi kitu hapo. Ukiangalia watu wanaotimiza ndoto zao, kuna tabia fulani zinazojitokeza kwa asilimia kubwa. Kama sio wote, tabia hizi ni kama zifuatazo. Tabia 10 za watimiza ndoto. Ukiangalia watu wanaotimiza ndoto zao, kuna tabia fulani zinazojitokeza kwa asilimia kubwa. Kama sio wote, tabia hizi ni kama zifuatazo. Hawangoji bahati kutengeneza mazingira wanayotaka ili wafanikiwe. Ukisoma historia za watu waliofanikiwa ndoto zao, utagundua hawangoji bahati waangukie. Kama watu wanaofanikiwa hutafuta kujua ni mazingira gani wanahitaji kutimiza ndoto yao. Kama hawana hayo mazingira, wataingia kazini kuyatengeneza. Wengi waliopata mafanikio kwa bahati nasibu, ukiwafuatilia ndani ya miaka 5, wanakuwa wameshapoteza kile walichokiokota. 2. Hujenga nidhamu ya mdomo, muda na fedha walizonazo, ziwe nyingi au kidogo. Watu wanaofanikiwa maishani huweka nidhamu kwenye midomo yao, muda wao na fedha yao. Waswahili husema, weka akiba ya maneno. Maana yake usizungumze kila kinachokuja akilini. Mtu yoyote anayeongea hovyo atatumia muda na pesa zake hovyo pia. Kaa mbali na mtu wa namna hii, hawezi kuweka malengo yoyote ya maana na kuyatimiza. 3. Hutafuta kukaa na wenye ndoto kama zao, kujifunza kwao. Chunguza kwa makini watu wanaofanikiwa au waliofanikiwa, utaona hawakai mbali na watu au mazingira yanayofanana na ndoto zao. Les Brown anasema, kama vile ndoto yake ilikuwa kuja kuwa radio DJ, alienda kujitolea kufanya usafi na kutengeneza chai kwenye studio ya radio. Ikiwa una ndoto ya kuwa daktari, usikae mbali na hospitali, chuo, usikae mbali na hospitali au chuo cha udaktari. 4. Watu hawa hukubali kutoeleweka na watu na wanafahamu ni kwa muda mfupi tu. Ndoto yako ni wewe unaiona, wengine husikia kile ukisema, shit. Ndoto yako ni wewe unaiona, wengine husikia kile unasema na wanaweza wasikubaliane na wewe. Ukitaka kufanikiwa, usitamani kila mtu akuelewe na kukubaliana na wewe. Kuwa tayari kutembea mwenyewe kwa muda. Hisia zetu hupenda kupendwa na kukubalika. Angalia usiwe mtumwa wa hisia ukasababisha nafsi yako itupilie mbali hatua za kutimiza ndoto yako. 5. Hawapendi vitu vya bure. Wanafahamu vya bure vina gharama yake. Tabia ya kupenda vitu vya bure imejificha ndani ya mtu mwenye uoga wa binafsi. Mtu mwenye uoga na ubinafsi. Uoga na ubinafsi utakupelekea kuwa mtu mwovu. Jifunze kutambua kile unapanda ndio utachovuna. Vitu vya bure havitakufikisha mbali. Ukipewa msaada, angalia unaweza kufanya kazi gani kufidia. Ukikaa nyumbani kwa mtu bure, fanya kazi za ndani na nje, jitolee kurahisisha maisha ya mtu anayekusaidia na usijibweteke. Onesha dhahiri kuwa hupendi kukaa bure na unafanya jitihada kubadili ile hali haraka iwezekanavyo. 6. Hujifunza kila siku. Ukikutana nao, wanapenda kusikiliza kuliko kuongea. Watu wanaofanikiwa wana tabia ya kujifunza kutoka kwa kila mtu, kila kitu na kila mazingira. Wanatambua kuwa kila kitu na kila mazingira yana somo fulani juu yao. Hivyo ukikutana nao, utagundua wanapenda kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kuwa makini na mtu anayependa kuongea kuliko kusikiliza. Mtu mjuaji sana. Mtu anayedhani anajua kila kitu, anafahamu kila kitu. Mfalme Suleimani alisema, kiburi hutangulia anguko. Kabla mtu hajaanguka, anaanza kupata kiburi. Kiburi ni hali ya kujiona unajua kila kitu, na hata kama kuna kitu hujui, hakuna mtu wa kiwango chako wa kukufundisha. Masomo mazuri sana. 7. Wanapenda ushirika wa sawa, wanajua hawawezi kufanikiwa peke yao. Ikiwa unaweza kutimiza ndoto yako peke yako, basi ndoto yako ni ndogo sana. Ndoto yenye kina haiwezi kutimizwa na mtu mmoja kamwe. Tena kuna ndoto zingine hazitimizwi na kizazi kimoja. Anaweza kuanza babu akapokea mtoto, hatimaye mjukuu akaja kukamilisha. Jifunze kutumia ustadi wako wa ushirika na wengine vizuri ili utimize ndoto zako na za wengine pia. Kiburi na ubinafsi kitakusababisha uchelewe kufikia ndoto yako. Jishushe na kuwa mkarimu kwa wengine, mshirikiane kujenga ndoto zenu. 8.
Wanapenda kusoma vitabu sana ili kujielimisha. Watu waliofanikiwa walitambua kuwa kuna maarifa na siri nyingi sana zimefichwa kwenye maandishi, yani vitabu. Kumbuka wakati naanza pale nilisema tu, lakini mimi nilikuwa sijasoma. Sio sasa hivi tumekutana na mwandishi kwenye level moja. Hiyo ndio maana yake. Hivyo utengeneza tabia ya kusoma vitabu sana. Kuna jambo utasoma litakupa maarifa ya kufungua milango kadhaa iliyofungwa na kuleta mafanikio. Sura ya 8 nimeweka listi ya vitabu vinavyopendekezwa na wengi kusoma. Ikiwa kweli umemaanisha kutimiza ndoto yako, hakikisha ndani ya mwaka mmoja umeshavinunua vyote na kuvisoma. Sio tu kusoma, lakini pia kutafuta kufanyia kazi kila ulichojifunza humo kwenye vitabu. Jambo la 9, kuweka nidhamu ya kusimamia lengo moja mpaka litimie. Watu wengi wenye uwezo mkubwa wanapata shida katika jambo hili. Wanakuwa na mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Mwisho wake wanashindwa kutimiza jambo lolote kwa ufanisi. Tabia mojawapo kubwa ya watimiza ndoto waliofanikiwa ni kuweka nidhamu, kutoa kipaumbele kwenye ndoto moja, wazo moja, lengo moja na mpango mmoja mpaka ukamilike na kusimama wenyewe, ndipo wahamie kwenye jambo lingine. Ninaposema hivi, watu wengi husema, mbona tunafahamu Aliko Dangote, Salim Bakhresa, Mohamed Dewji, Reginald Mengi, hawa ni matajiri wakubwa ambao wamefanya biashara na uhisani wa kila namna kwa wakati mmoja. Siri ipo utakapotafuta kujua walianzaje. Kila mmoja wao hapo alianza na kitu kimoja mpaka kiliposhika moto, akaweka msimamizi, kisha yeye akahamia kwenye kitu kingine. Kuna methali ya Kiswahili inasema, mshika mawili moja humponyoka. Shika moja kwa moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote mpaka likue. Kisha mkabidhi mtu unayemwamini alisimamie ili uwe huru kushika jambo lingine. Huku ukitupia macho mara kwa mara lile ambalo umelikabidhi kwa wengine waliendeshe, kwa vile limeshasimama tayari. Jifunze kuweka na kusimamia vipaumbele vyako. Sifa ya 10 na ya mwisho ya watu ambao wanafanikiwa, kwamba wako tofauti wanaposhindwa mradi au kitu fulani. Kwamba wapo tofauti wanaposhindwa mradi au kitu fulani. Kuna usemi mmoja unasema, mtu aliyefanikiwa ni yule aliyejifunza kuishi maisha baada ya kufeli. Ikiwa unataka kufanikiwa, fahamu kuwa kuna mahali utafeli. Tofauti ni vile utachukulia kufeli au kushindwa kwako. Watu wanaofanikiwa huwa wanafikiri kuwa kuna mahali nimekosea, sikufahamu au nimepungua, na wanatafuta namna fulani ya kurekebisha ili wafanye vizuri zaidi katika muda unaofuata. Pia hufikiria kilichowashinda ni mradi au ni jambo alilofanya, sio yeye. Badala ya kukata tamaa, wanachukua fursa ya kujifunza makosa na mapungufu ili wawe bora zaidi wanapokuja tena raundi nyingine. Ushauri wangu kwako, ikiwa huna hizi tabia, anza sasa hivi kujifunza. Badili kwanza mtazamo wako juu ya tabia hiyo kwa kusoma na kuelewa kwa nini huna tabia hiyo. Kisha anza mara moja kufanyia kazi ili usije ukachelewa au kuzuia ndoto yako, kwa kuwa tabia isiyoshabihiana na utimizaji wa ndoto yako haiwezi kukufikisha kwenye ndoto yako. Tabia iwe nzuri au mbaya, tunajifunza. Kama ulijifunza tabia moja, unaweza kujifunza tabia nyingine. Njia rahisi ya kujifunza tabia mpya ni kufanya kama ifuatavyo. Kuna mambo 6 ameyaorodhesha hapa, tuyapitie chapchap. 1. Tambua kusudi au dhumuni la tabia mpya unayotaka kuichukua iwe yako. 2. Amua kuwa uko tayari kuichukua na kulipia gharama yoyote ili iwe tabia yako mpya. 3. Chagua muda na mahali utaifanya ile tabia kila siku kwa dakika 90 mpaka 120. 4. Fanya kwa makusudi ile tabia kila siku, muda ule ule na kwa hali ile ile mpaka uzoee. 5. Kipindi hiki kaa mbali na watu au vitu vinavyopingana na tabia mpya. 6. Usibadilishe chochote kwa muda huo na usiache hata kama unadhani umeweza. Baada ya siku 90, wengine 120, ile tabia itakuwa imejijenga. Hautahitaji tena kutumia nguvu kuifanya, maana itakuwa tayari umeshaizoea. Jamani, hiki kitabu kiko very very practical. Yaani ni kwamba unaweza ukakitumia, na kama hii sehemu hapa inayofuatia inaonyesha utendaji toka funzo la sura ya 6A. Kuna sehemu unatakiwa kujaza hapo, unajaza majina yako, unaandika ulichojifunza, alafu unaandika mambo matano muhimu yaliyopelekea upende kujifunza. Unaandika mambo mengine, unaandika, yani kinakuongoza. Ni kitabu ambacho yani Ni kitabu chako cha kufanyia kazi, sio tu cha kusoma na kukitupa, sawa sawa. Yaani unasoma na unaandika umuhimu vitu vyako. Brother Timoth J. Kyara ameandika kitabu kizuri sana sana sana, Ndoto Yako Inawezekana. Nitaweka namba chini kwenye description kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kitabu hiki, basi moja kwa moja ukiwasiliana naye utaweza kufahamishwa kitabu kinapatikana vipi, wapi, sawa sawa. Lakini naamini kitakuwa kinatumwa kwa wale hata walio nje ya Dar es Salaam watakuwa wanaweza kutumiwa pia. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Kwa kile ambacho umekipenda tafadhali niandikie. Kwa pale una maswali tafadhali niulize. Na kama umependa sana somo hili, umependa chapter ambayo nimeisoma kidogo, umeona kuna kitu kizuri watu wengi wanaweza kujifunza, hakikisha una share kwa watu wengine. Just push the link, copy link, itume kwa watu wengine. Au unaweza ukaenda pale kwenye share, ukiclick share, kama unatumia device au computer, moja kwa moja unaweza ukapeleka kwenye iwe ni WhatsApp, iwe ni message ya kawaida, iwe ni email, iwe ni wapi, unaweza ukashare popote unapotaka, iwe ni Facebook. Unaweza ukashare na watu wengine. Kumbuka kila unaposhare kitu kizuri unakuwa umesaidia kujenga jamii kwa namna fulani, kwa sababu huwezi jua nani atakiona na huwezi kujua nani atachukua hatua katika hilo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa positive. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Mpaka wakati mwingine tena tunasema each one teach one. Ngoja niendelee kujisomea hapa, sababu naambiwa ndoto yangu inawezekana. Naona bado hata sijaifikia bado kabisa. Sijui wewe. Mimi naendelea kusoma.